Bwana, zikiwa zimesalia siku mbili pekee ili tuweze kushuhudia mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya AL-MERREIKH, mchezo wa pili wa marudiano ambapo tuweza kushuhudia mchezo wa kwanza ulioweza kupigwa pale nchini Rwanda. Young Africans akaweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 katika ardhi ya Rwanda. Sasa zimebakia siku mbili pekee, mtazamaji wa MAWENGI TV, kuweza kwenda kushuhudia mtanange wa marudiano katika uwanja wa AZAM Complex ambapo Young Africans ataweza kumwalika AL-MERREIKH ya nchini Sudan. Sasa hapa sisi MAWENGI TV kama kawaida yetu tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuletea uchambuzi yakinifu wa mchezo huu ambao utakutanisha Young Africans dhidi ya AL-MERREIKH. Nipo mimi Caleb Mashaka, lakini pia nitakuwa na mchambuzi wangu Benedicto Misana ili kuweza kukudadavulia na kuweza kuchambua zaidi kuelekea mchezo huu wa marudiano kati ya Young Africans dhidi ya AL-MERREIKH. Beni, habari za wakati huu?
Bana, habari za wakati ni njema.
Familia ulikotoka huko?
Tushukuru mambo ni mazuri.
Naam. Wakati mwingine tumeweza kukutana hapa katika studio zetu kuweza kukubwa zaidi tunaangazia mchezo wa Young Africans dhidi ya AL-MERREIKH zikiwa zimesalia siku mbili pekee kuweza kushuhudia mtanange huu wa marejeano au wa marudiano Young Africans dhidi ya AL-MERREIKH katika uwanja wa AZAM Complex pale jijini Dar es Salaam. Beni, tuanze hapa hapa. Katika mchezo uliopita tuseme hatua ya kwanza kabisa ambapo Young Africans aliweza kucheza dhidi ya Asasi ya kutoka kule nchini Djibouti, waliweza kuupa mchezo ule jina la Max Day na tukaweza kushuhudia mchezo namna ulivyokuwa. Young Africans Of course, na akaweza kutinga katika hatua ya pili ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akaweza kutinga.
Mtu akachukua goli 5.
Lakini siku za hapa nyuma hivi nyuma karibuni Young Africans kupitia kwa msemaji wao Ali Kamwe wameweza kutangaza kwamba mchezo wa marejeano au wa marudiano kati ya Young Africans dhidi ya AL-MERREIKH wameipa Key Day, Aziz Ki Day, manake ni mchezo ambao wao wametarget kuweza kufuzu katika hatua ya makundi mara baada ya kuweza kukaa ya kushindwa kushiriki kwa muda mrefu. Tuanzie hapa kwamba namna walivyoframe Young Africans kwa kublandi wachezaji wao, lakini pia na kuipa mechi uzito wa mchezaji mmoja mmoja, hii inaweza ikasaidia vipi kuweza kuwatengenezea nafasi nzuri ya kuweza kutinga katika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika?
Nadhani mwendelezo wa kampeni na ni kampeni ambazo zina ubunifu ndani yake, kwa sababu kampeni ya kwanza ilifanikiwa na kampeni ya pili tuone kama itafanikiwa. Ni mwendelezo wa ubunifu ambao unafanywa sasa kwenye idara ya habari. Ukiwa na watu ambao wana ubunifu itakuwa ni watu sahihi, lakini hii ni tuseme ni tatu ambayo inabeba kampeni nzima kuelekea mchezo wenyewe ambao Young Africans atakuwa nyumbani, atakuwa ni mchezo wa muhimu kweli kweli, anahitaji kufuzu kwenda hatua ya makundi na ni hatua ambayo ameikosa nadhani kwa takriban sio miaka isiyopungua zaidi ya 20 kufuzu hatua ya makundi, hatua ya kwenye michuano mikubwa kama hii ya ngazi ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo ni kampeni nzuri endapo sasa kama mimi wanasema kama wamejiandaa na hii kampeni ikaenda ikasupport, yes, tukaona Young Africans akipata nini, akipata matokeo. Lakini mwana na kauli moja nasema kuna kupuliza ili iwake na kupuliza ili izime. Sasa unaweza ukapuliza Afrika zima au unaweza ukapuliza Afrika waka. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo mimi wanavichukua. Kwa hiyo kama wameitilia maanani, wamefanya maandalizi na wanaingia, wanajua udhaifu wao uko wapi na wanajua ubora wa mpinzani wanakwenda kukutana naye uko wapi, wanaweza Young Africans wakapata matokeo, kwa sababu wanakwenda kucheza na AL-MERREIKH, timu ambayo ni timu kubwa na timu ambayo imewapa challenge hicho kwa wamepata ushindi ugenini. Kwa hiyo hiyo lazima waichukue na waende nayo kisaikolojia.
Siku za hivi karibuni Ben, kauli ya kocha wa AL-MERREIKH Bwana Osama Nabi ameweza kusema kwamba kauli yake iliweza kusambaa katika mitandao ya kijamii kwamba akizungumzia uhalisia wa Young Africans kwa sasa hivi ulivyo, ni mnukuu, akasema kwamba wanajua wanaenda kucheza na klabu kubwa barani Afrika ambayo inafahamika na inaogopeka kwa sasa hivi, kwamba wao wameweza kujipanga kuweza kuwapa challenge kwa kutafuta goli la mapema. Hii kauli kiufundi Beni imekaaje?
Kauli nadhani kauli ambayo ya kiufundi, unajua ni kuweza ikawa ni kauli ya kimtego au inaweza ikawa ni kauli ya kumheshimu opponent unayekwenda kuna nini kukutana naye. Hiyo ni inategemeana sasa alichokuwa nakizungumza kocha wa AL-MERREIKH alikuwa anakimaanisha kile ambacho anakizungumza au ilikuwa ni sehemu ya kauli tu ya kutengeneza yaani kuwatengeneza Yanga kisaikolojia kwamba waende washajua kwamba mpinzani tunakwenda kukutana naye ashakubali nje ya uwanja tumfunge, si umeelewa? Lakini Kumbe tukirudi ndani ya uwanja, ndani ya dakika 90 bado sisi timu zote mbili zinao uwezo wa kupata matokeo. Hizo ni kauli ambazo nadhani kwa makocha wakubwa wanapenda sana kuitumia. Pep Guardiola, Jurgen Klopp wanapenda sana kutumia hizo kauli wanavyokuwa wanakwenda kukutana na timu kubwa ambazo tayari yaani unakuta timu zao zimeshapata matokeo, lakini au timu zao zimeshafuzu au zimeshakosa matokeo, wanatumia kauli kama zile. Tunasema ni tekniki za kiufundi ambazo zinapatikana nje ya uwanja, kwamba unaweza ukazungumza kitu hiki, pengine mpinzani wako akaona akaridhika, yani mimi tayari nimeshafanyaje, shafuzu, kwa hiyo sina cha ziada. Hata mpinzani wangu ameshazungumza wazi kwamba ni tunakwenda kushindana, lakini hatutoshindana kiukubwa. Yaani mpinzani wangu ashakubali mimi ni mshindi. Kumbe kinyume chake mtu anakuja tofauti kabisa, na mifano tunao mingi sana ambayo na tukaizungumza na tusimalize hivi sasa.
Young Africans anashuka katika uwanja ambao takriban kama mechi tatu hivi na kuendelea katika uwanja wa AZAM Complex Chamazi ameweza kupata matokeo mazuri kunako ligi kuu NBC Premier League, lakini pia na katika kampeni hii ya mashindano ya CAF. Tumeweza kushuhudia timu nyingi zimekuwa zikicheza na Young Africans katika uwanja ule wa AZAM Complex na Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa idadi ya magoli mengi. Katika mchezo wa marudiano kati ya Young Africans na AL-MERREIKH, tushuhudie kuona Young Africans ikiweza kuibuka na ushindi wa magoli mengi kwa sababu ya uwanja ambao umezoea kuutumia.
Young Africans lazima wakumbuke kwamba wanakwenda kucheza na timu ambayo yani ina mafanikio kwenye mashindano wanakwenda kucheza, pengine AL-MERREIKH wana mafanikio makubwa kuliko Young Africans, hilo lazima watu wakawa walijue. Lakini hiyo bado haijaondoa ubora waliopo nao Young Africans, na bado haiondoi maandalizi ya timu zote mbili. Kwa upande wa AL-MERREIKH nadhani Osam Nadel amezungumza, ambaye ni kocha wa AL-MERREIKH, na AL-MERREIKH na wenyewe wanao wachezaji wazuri kama Mohamed Mustafa nani kwenye milingoti mitatu, shapita na nyakati tofauti tofauti, na wana wachezaji mpaka kutoka nje ya bara la Afrika. AL-MERREIKH unaowasikia unaozungumza wale, maana yake ni kwamba ni timu ambayo imefanyaje, ilijiandaa wakati nakwenda kushiriki michuano bila kujalisha kwamba matokeo ya mchezo wa mkondo wa kwanza ilikuwaje. Hicho ndio kitu lazima watu wakielewe kuelekea mechi yenyewe. Lakini Young Africans na wenyewe wanao watu ambao wamejiandaa kiufupi na wanao wachezaji ambao wanaweza kaipa timu matokeo. Tunavyozungumza, kocha hivi karibuni ametoka kusikika akizungumza akisema kinachomfanya yeye afanye rotation ya kikosi cha wachezaji tofauti tofauti kwa kila mechi ni kwa sababu wachezaji waliopo Young Africans ni wachezaji ambao wana ubora unaoshabihiana. Yani ukimtoa Romalisa, ukimweka Shomari Kibwana, ama ukimtoa Nickson Kibabage, ukimweka sijui Pacome, ukimweka nani yule Faridi Musa, yani ni watu ambao uwiano wao wa performance unashabihiana.
Faridi Musa.
Sasa ukiona kocha anazungumza hivyo na kweli kitu ambacho nakizungumza na kiona uwanjani, maana yake kuna vitu yani kiufundi hata yeye anamtengenezea tension kwamba kwenye mechi husika, kwa mfano siku ya tarehe 1, tarehe 30 na kwenda kubit. Kwa hiyo kwa kauli ile nadhani inaashiria kwamba maandalizi pande wao Young Africans yako vizuri. Kutokana na kile ambacho Gamondi alishanukuliwa akikizungumza, nadhani zilikuwa ni wiki moja kuelekea mchezo wenyewe dhidi ya AL-MERREIKH.
Beni, turejee kwenye kauli za makocha wa pande zote mbili. Hivi karibuni kocha wa Young Africans Gamondi amesikika akisema, akisifia ubora wa wachezaji wake katika kikosi chake cha Young Africans. Lakini kwa upande wa AL-MERREIKH kocha aliweza kuwasifia Yanga akasema anajua anaenda kukutana na timu ambayo ni kubwa na ni tishio kwa sasa hivi barani Afrika.
Yeah.
Kwa kauli zote za makocha mawili, kuna namna inaweza kuleta pressure kuelekea mchezo huu kati ya Young Africans dhidi ya AL-MERREIKH.
Yaani pressure ishatengenezwa tayari, pressure ipo kwa sababu ni mchezo wa maamuzi. Yaani unajua sasa hivi ukitolewa kwenye hatua ya raundi ya pili kwa upande wa kombe la klabu bingwa, sio kama zamani kwamba unaweza ukateremka ukaenda ukacheza shirikisho. Ukishatolewa raundi hii hapa unarudi nyumbani kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Hiyo tayari makocha wanayo kichwani na kitu ambacho nadhani walikuwa nacho mapema kabisa hata kabla ya msimu hujaanza, wakiwa wanajua kwamba mimi nikiteleza raundi hii hapa, mimi itakuwa safari yangu kwenye klabu bingwa imeishia hapa, hata kwenye michuano yote inayohusu ngazi ya vilabu baada ya Afrika itakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo kama wanalitambua hilo tayari pressure ipo. Mimi sikushangaa sana kusikia kauli ambayo alitamka kocha wa AL-MERREIKH, kwa sababu anajua ubora wa Young Africans ni finalisti klabu ambayo imecheza Msimu uliopita Ya kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger, maana yake ni timu ambayo ilikuwa ni bora na raundi hii iko klabu bingwa na imefanya vizuri, imeshinda mechi zote tatu ambazo wamecheza.
Kombe la Shirikisho.
Mechi mbili za mkondo wa kwanza wameshinda, na bahati mbaya sana El Merreikh wakiwa uwanja wao wa nyumbani wamepoteza goli mbili, na this time mechi ya mwisho na kwenda kucheza ugenini dhidi ya Yanga ambao wako nyumbani wanahitaji kutengeneza historia mpya. Kwa hiyo tayari hiyo ni pressure kwa walimu wa pande zote mbili. Hata Gamondi naye ana pressure napo nikipoteza mchezo huu, kwa sababu nakwenda kucheza na timu kubwa ambayo timu inayofundisha na mafanikio machache kwenye klabu bingwa. Yani ukizungumza mafanikio ya Young Africans kwenye mchuano wa klabu bingwa tofauti kabisa na unavyozungumza El Merreikh, kwa sababu wao mara kadhaa hata msimu uliopita nadhani walishia group stage. Wana experience kubwa, hata baadhi ya wachezaji wao wana experience kubwa kwa upande wa El Merreikh na wanajua kucheza mechi hizi wanavyokuwa wanahitaji jambo lao, hasa kwenye hatua kama hii.
Kama ulivyoweza kusema kwamba klabu ya Al Merreikh ya nchini Sudani hakuna asiyejua mafanikio yake katika michuano hii mikubwa barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukitazama Young Africans katika mchezo wa kwanza ambao uliweza kuchezwa pale nchini Rwanda, Young Africans ni kama walitengeneza nafasi nyingi wakazipoteza, licha ya kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Beni katika mchezo wa marejeano, Gamondi ametoka kusikika kwamba anajivunia na wachezaji wazuri, lakini wachezaji wazuri unaweza ukawa nao, lakini plani zikagoma. Sasa kuelekea mchezo huu Young Africans au kocha wa Yanga Gamondi afanyeje ili kuweza kujihakikishia ushindi katika mchezo huu?
Mimi nadhani eneo ambalo linamnyima Gamondi usingizi mpaka hivi sasa ni eneo la ushambuliaji. Gamondi halali kwa sababu eneo lake la ushambuliaji kuna muda alitoi yale matunda ambayo watu wengi waliyategemea, na pengine ni kukosekana kwa wachezaji ambao wako very clinical kwenye wanavyokuwa wanapata nafasi moja. Yani umepata nafasi tatu, wewe umetumia nafasi moja, lakini umepata nafasi 10, wewe umetumia nafasi mbili au nafasi moja, maana yake kuna shida kubwa kwenye eneo lako la kushambulia. Kwa hiyo kitu ambacho kinamsumbua Gamondi ni eneo la kushambulia. Yani Kennedy Musonda ndio yule unaweza akakupa kitu mechi hii, mechi ijayo. Yani Kennedy Musonda anaweza akawa kama Marcus Rashford, mechi hii anaweza akakupa kitu bora, mechi ijayo asikupe kile ambacho umekitegemea. Clement Mzize yule ni mchezaji ambaye hatuwezi kumpa mzigo mkubwa kutokana na aina ya experience yake, lakini vile vile na ni uhitaji wake na aina ya timu aliyopo nayo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yeye bado ana vitu vingi sana vya kujifunza. Hafizi Konkoni amekuja, lakini bado sio msaada pase kwenye eneo la ushambuliaji. Hata nafasi yenyewe anaipata sio ile ambayo watu wanategemea kuipata, wala wangekuja na vinasaba vichache, kwamba watu wengi walitegemea kwamba anaweza kaja na vinasaba vichache kidogo vinavyomhusu nini Fiston Mayele, lakini imekuwa ni tofauti. Hapewi nafasi sana kwa sababu ameshindwa kubeba ile mizigo ambayo watu wengi walimtwisha wakati anatambulishwa Young Africans. Kwa hiyo Gamondi usingizi wake ni mdogo eneo la kushambulia. Ndio maana unaweza kuona hata aina ya magoli, idadi ya magoli ambayo wameyafunga, walihusika kwenye kufunga magoli mengi ni kuanzia viungo washambuliaji na Max Nzengeli, wakina Pacome Zouzoua, unamuona watu kama akina Stephane Aziz Ki, wao wanaamua sasa kuibeba timu baada ya kuona pale wanapoona washambuliaji wamekosa kitu cha kufanya cha ziada. Nadhani ni falsafa ya mwalimu ambayo sasa mimi ameiona, mimi nishakosa magoli na watu ambao nimeweka kwa ajili ya hiyo kazi wameshindwa kufanya kazi yao, nifanyeje? Ni bwana, viungo nyinyi mna uwezo wa kufanya hivyo, hebu tengenezeni magoli tuondoke. Kwa hiyo bado hicho kitu kinampa shida sana Gamondi, na kama atakuwa amelifanyia kazi, yes, inaweza kumpa urahisi kwenye mechi iliyopita, kwenye mechi inayokuja. Kama hajalifanyia kazi, bado changamoto itakuwa ni ile ile, nafasi nyingi kupata magoli inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kifupi ndio hivyo, kama Gamondi ashafanya kazi kwenye haya maeneo.
Mchezo wa kwanza tumeweza kushuhudia aina ya uchezaji wa Al Merreikh, tumeweza kuona ni watu ambao walikuwa ni kama hawa wanakaba, lakini pia wanafika kwa wakati katika maeneo hatari ya Young Africans. Katika mchezo wa marejeano ambapo ndo mchezo unaoamua hatima ya nani aweze kuqualify katika hatua ya group stage au hatua ya makundi. Tutazame mchezo wa aina gani? Mchezo ambao kwa timu zote mbili Al Merreikh anaweza kaja akafunguka au akaziba, au Young Africans anaweza akashambulia zaidi kuliko Al Merreikh.
Hizo ni mbinu za kivita. Yaani kwa sababu ukizungumza ni El Merreikh anachagua sasa, maana Mwalimu tayari ashawaheshimu Young Africans. Ukisikia mazungumzo ya mwalimu Al Merrikh anakuambia Young Africans mkubwa, tutaenda kuiheshimu. Maana yake tayari kuna respect ambayo ataingia nayo kwenye mchezo, nidhamu kubwa kwa ajili ya kuheshimu wapinzani wake ambao ni Young Africans kwa ubora ambao wako nao, hasa wakiwa uwanja wao wa nyumbani. Si umeelewa? Sasa kwa mujibu wa swali lako, mimi nadhani ni game approach ya mwalimu. Mimi na wewe hata mtazamaji anatazama hivi sasa ajui atakujaje, lakini kwa haraka lako ukichukua Al Merrikh kwa experience yake kwenye michuano hii, nadhani itakuwa ni mechi ambayo atatumia sana counter attack, yani mashambulizi yale ya kushtukiza, wakati huo akiwa na defense eneo lake la nyuma, asiruhusu bao. Itakuwa game approach ambayo mimi binafsi kwa haraka haraka kwa hesabu za mwalimu Al Merrikh atakuja nayo kwenda kuwakabili Young Africans, na nadhani ndio itakuwa ni game approach ambayo itawasaidia kwa kiasi kikubwa kama wakiamua kutumia zile nafasi ambazo wanakuwa Young Africans wanaziacha. Game approach inaitegemea mimi kutoka kwa Al Merrikh.
Tulianza kwa kauli ya kumnukuu kocha wa El Merreikh Bwana Osama Nabi ambaye aliweza kuzungumza kwamba anajua anaenda kukutana na Young Africans ambao ni bora barani Afrika, na akasema atahakikisha anapata goli la mapema ili kuweza kuwachanganya Young Africans.
Yeah.
Beni, kwa kumalizia malizia hapa kwamba kitendo alichosema kwamba atatafuta goli la mapema zaidi, kiufundi hapa huoni kama vile ametoboa asili ya mbinu zake kuelekea mchezo ujao?
Kupata goli ya mapema haijalishi unapata goli ya mapema kipindi cha kwanza au unapata goli ya mapema kipindi cha pili. Hapo ndo tutabidi tuulizane na mtazamaji anayesikiliza hivi sasa ajiulize mwenyewe kwamba atapata goli la mapema kipindi cha kwanza au atapata goli la mapema kipindi cha pili. Unajua mpira kwa wataalamu wa mpira mpira umegawanyika, dakika 90 zimegawanyika sehemu tofauti tofauti. Kuna dakika 15 za kwanza, dakika 15 za katikati na dakika 15 za mwisho kipindi cha kwanza hicho. Kipindi cha pili na penyewe kina dakika 15 za kwake za kwanza na dakika 15 za kwake za pili na za mwisho 15. Pale tukikuja kujumlisha tunapata dakika 90 ambazo walimu kiufundi wanaokaa darasani wanaelewa, wanajua namna gani ya kuzitumia. Kama ni goli la mapema la kipindi cha kwanza, yes, inaweza ikawasaidia na ikawapa sasa ikawapa pressure Young Africans kuona sasa tayari tusharuhusu bao moja na wanatufata au wamerudi nyuma kuziba, wanatumia counter, tunaendaje? Na mwalimu akawa na change mfumo, labda anaweza akawa anatumia counter, baadaye akawa anatumia mfumo wa kukabia juu, ikawa changamoto kwao. Hiyo ni yote tunazungumza ni game plan ya mwalimu kuelekea mchezo husika wao wanakuwa wanakujaje. Kwa hiyo kusema anapata bao la kwanza, yes, naweza nikamkubalia, naweza ikawa tija na kwao Al Merrikh kuona kwamba wamepata bao la kwanza, kumbe tunao uwezo kupata bao jingine tena endapo tukiziba nafasi kutokuruhusu bao ndani ya dakika 45, dakika 15 za kwanza ikawasaidia.
Tumalizie, Young Africans watumie silaha gani kubwa ambayo itawahakikishia wao wanaweza kuqualify katika hatua group stage?
Silaha wanayotakiwa kuitumia Young Africans kuamini kwamba bado hajashinda. Yaani ni kuamini kwamba dakika 90 za kwanza pale Pele International Stadium Kigali Rwanda hawajaondoka na matokeo yote yale, wamefungwa. Wakichukua ile mentality wakihamisha kwenye mchezo wa Jumamosi inaweza ikawasaidia, kwa sababu hata kichwa cha mchezaji kinakuwa kinajua kwamba hatujashinda, na bahati nzuri na bahati mbaya sana wanakuwa na wingi wa mashabiki wanawatazama, wanakuwa wanategemea kitu kikubwa kutoka kwao, inaweza ikawasaidia. Lakini wakisema kwamba tunaingia uwanjani kwa kurelax, tunacheza tunavyojua, tuna tayari tuna matokeo, hata hii Aziz Ki kampeni inaweza ikawa ni tofauti na watu ambao wamechukulia na kile ambacho kinavyoendelea sasa hivi vipensi, inaweza ikawa ni tofauti.
Na kwa haraka haraka kwa wewe Beni, unampa nafasi nani ambayo unaweza kuona sasa katika mchezo ujao kwa asili, yani kwa jicho la kiuchambuzi, nani anaweza aka qualify kuelekea hatua ya group stage kati ya Young Africans dhidi ya Al Merreikh?
Anaye mwenye nafasi ni yule aliyejiandaa vizuri. Mwenye nafasi ni yule ambaye amechukua makosa yake uwanja wa dakika 90 akapeleka uwanja wa mazoezi na kuichukua na kuyarekebisha yale makosa. Baadaye kwenye mechi ya marejeano, kama wachezaji watakuwa wamekichukua kile ambacho mwalimu amewapa, basi inaweza ikawasaidia, kwa sababu falsafa ya mpira huwa inaamini kwamba mazoezi ni ya mwalimu, mechi ni ya mchezaji. Sasa dakika 90 Gamondi utamuona uwanjani, Osam na Delu utamuona uwanjani, utawaona wachezaji wenyewe kinachosaidia walimu wenyewe wakiwa kwenye touchline ya kuelekeza ni kukumbushia tu kile ambacho wamekideliver wakati wa mazoezi na kuwapa wachezaji, hasa wachezaji vizuri ndo atakaye Matokeo na kutinga hatua ya makundi. Pengine inaweza kuwa ni historia kwa timu zote mbili.
Bwana atakayejiandaa vizuri katika mechi ya Jumamosi ndiye atakayeweza kushinda mchezo ule, kwa mujibu wa Benedicto Misana, mchambuzi wangu hapa ambaye nilikuwa naye katika uchambuzi yakinifu makini kabisa, ambapo bila shaka utakuwa umepata uchambuzi mzuri na unaweza kupata kitu, utabaki unafafanua sasa, unaamua katika ubongo wako ni nani atakayeenda kushinda mchezo wa leo. Mimi ni Caleb Mashaka, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Muhete. Sisi tuseme hatuna la ziada, tutakutana Beni hapa baada ya mchezo tena kuweza kuzungumza yale ambayo yameweza kuonekana Tutatafutana baadaye.
kilichotokea. Mungu ni mwema.
Sisi tuseme hatuna la ziada, bye bye.